Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa kuvuka mwaka wa 2024 kwenda 2025. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakika tunayo sababu ya kumshukuru Mungu, ni kwa neema. Kila kitu ni kwa neema. Hata sasa tunamshukuru Mungu kwa neema na hiki kibali kikubwa ambacho ametupatia. Ametupa tena nafasi nyingine ya kuishi mwaka huu wa 2025. Kwa hivyo tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Tumepitia mambo mengi sana mwaka wa 2024. Haikuwa rahisi, mambo yalikuwa ni mengi, tumevuka milima na mabonde, lakini leo tunamtukuza Mungu aliyetupa kibali cha kuingia mwaka wa 2025. Basi ninakukaribisha tena, endelea kufuatilia vipindi vyetu na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi liko jambo jema ambalo nataka tuzungumze wakati huu. Yako mambo mengi ambayo tunapaswa kutafakari kwamba kwa nini Mungu amekupa neema ya kuingia mwaka 2025. Liko jambo ambalo analikusudia kwako ulifanye. Yamkini ukufanya mwaka wa 2024, lakini 25 amekupa nafasi ili utimize jambo fulani. Kwa hivyo ni vizuri ukasimama katika nafasi yako kuhakikisha unatengeneza yale mambo ya msingi ambayo yatampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Torati sura ya 8 mstari wa 12 utasoma mwenyewe, lakini habari hii utaona jinsi Mungu alivyokuwa anazungumza na wana wa Israeli, anawakumbusha kwamba wakumbuke mahali walikotoka. Watu wengi tuna tabia ya kusahau, tunaona ni kwamba ni kawaida. Sio kawaida. Ukitafakari mwaka wa 2024, sio wote wameweza kuingia kama wewe ulivyoingia. Wapo wengine walitamani na wakaweka na mipango, lakini mwisho wa siku hawakufanikiwa. Na sio kwamba wao walikuwa ni waovu sana, hapana, ni neema ya Mungu. Sasa umevuka, kumbuka ni wapi Mungu alikutoa. Angalia ni maeneo gani ambayo haikuwa nyepesi kwako kuvuka, Mungu alikushika mkono. Basi kwa hayo nenda umshukuru nayo Mungu, maana ni neema, maana ni kibali, maana ni upendeleo wa tofauti. Kwa hivyo basi tunaungana pamoja kumshukuru Mungu kwa hii neema kubwa kubwa aliyotupatia ya kuweza kuingia mwaka huu wa 2025. Hongera sana na kutakia heri ya mwaka mpya. Lakini wakati tunaendelea, liko jambo la msingi ambalo ninataka sasa tuzungumze. Jambo la msingi kwa mwaka huu wa 2025. Neno la mwaka ambalo litakuongoza, ambalo utatembea nalo, ambalo litakuwa ni njia kwako, linatoka katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, naye atakuongoza daima, atashibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ahadi ya Mungu kwako mwaka huu wa 2025. Hii ni ahadi ya Mungu kwako mwaka huu wa 2025. Anasema ya kwamba naye atakuongoza daima. Manake Mungu atakuwa kiongozi wako. Sasa usiwe na kiongozi mwingine zaidi ya yeye. Kwa nini anakuambia atakuongoza daima? Ili jambo la kwanza hapa anasema atashibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji. Manake ukikubali awe kiongozi wako mwaka huu 2025, basi tambua ya kwamba nafsi yako itashiba. Mahali ambapo hapakuwa na maji, mahali palipokuwa na ukame, atapatengeneza, atakutengenezea bubujiko. Manake mwaka wa 2025 utakuwa ni mwaka wa baraka kwako iwapo utakubali kutembea na yeye. Na jambo lingine la pili anasema, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Bwana Yesu asifiwe. Maanake anasema endapo utakubali ya kuongoze mwaka 2025, basi utakuwa kama bustani iliyotiwa maji. Yaani tunajua bustani ambayo ina maji inamwagiliwa kila siku, jinsi ilivyo inamea, inapendeza, ina ustawi, matunda yanaonekana.
Manake ukikubali basi awe kiongozi wako mwaka huu 2025, basi utakuwa kama bustani ndani ya maji, manake utabarikiwa, utakuwa na utele, utakuwa na utoshelevu, utaweza kupendeza. Hautakuwa tena na vile vilio vya ukame, vilio vya kukosa tumaini, changamoto mbalimbali, hata katika uchumi, maeneo yote. Anasema utakuwa kama bustani iliyotiwa maji. Sasa kubali na kutii ili umuone Mungu. Kubali yeye akuongoze mwaka huu 2025. Lakini jambo lingine la tatu anasema chemchemi ambayo maji yake hayapungui, yani utakuwa na bubujiko. Tunajua maji ya chemchemi ni baraka. Hayana madhara, ni baraka. Sasa utakuwa chemchemi ambayo maji yake hayapungui, yani utakuwa ni mbarikiwa katika maeneo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ili akuongoze lazima ukubali kuongozwa. Ili akuongoze katika maisha yako lazima ukubali kuwa nani? Kuongozwa na yeye, yani kufuata yale matakwa ambayo yeye anayekuongoza anayataka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili uongozwe na Mungu sasa. Tumeona neno la Mungu linasema naye atakuongoza daima. Sasa ili uongozwe na Mungu lazima ukubali kuongozwa na kukubali matakwa ya yule anayekuongoza. Kwa sababu huwezi kusema Mungu ni kiongozi wangu ama Yesu ni kiongozi wangu ama naongozwa na Roho Mtakatifu wakati hauko sawa na yeye. Yaani wewe una ya kwako ambao unayafuata. Sasa mambo ya msingi kuyafuata kwa huyu anayetuongoza, jambo la kwanza, hakikisha unatunza mahusiano. Yaani unajenga mahusiano mazuri na huyu anayekuongoza ambaye ni Mungu mwenyewe. Sasa hawezi kutupoteza, hawezi kukuwazia mabaya, maanake atakuongoza katika njia iliyo njema. Sasa kubali kutengeneza mahusiano. Mahusiano ni ukaribu kati ya mtu na mtu. Sasa tengeneza mahusiano mazuri na Mungu ili umuone Mungu. Naweza kutoa mfano hata katika mahusiano yetu ya kawaida ya ndugu na ndugu, ya mke na mume, ya marafiki, tunatunza mahusiano yetu na hao watu ili yasivunjike. Ndio maana tunaona kuna watu walikuwa na mahusiano mazuri yamevunjika. Kuna watu walikuwa na upendo wanapendana, lakini hawana tena mahusiano. Kwa sababu gani? Hawakutunza yale mahusiano yao. Sasa na wewe, ili huyu Mungu akuongoze mwaka huu 2025, lazima ukubali kutunza mahusiano yako. Tengeneza mahusiano mazuri. Tengeneza ukaribu. Sasa haya mahusiano yanatengenezwaje? Mahusiano haya yanatengenezwa kwanza kwa kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Pata muda mzuri na Mungu. Pata muda mzuri, jitoe. Tunajua upendo tu wa kawaida una gharama. Watu wao wanajitoa maisha, wanajitoa fedha, wanajitoa zawadi mbalimbali. Na wewe jitoe kwa Mungu, kutengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu. Pata muda mzuri na Mungu, pata muda. Mambo ya dunia yanapita, lakini ya Mungu ni ya milele. Usijitoe sana kwa kazi yako tu ukamsahau Mungu. Usijitoe sana kwenye biashara yako ukamsahau Mungu. Usijitoe sana katika mambo yako ukasahau Mungu. Ili uwe na mahusiano mazuri na Mungu, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pata muda mzuri na Mungu, shiriki ibada. Tenga muda wa kulisoma neno la Mungu, tenga muda wa kulitafakari, tenga muda wa kuzungumza na Mungu ili uweze kuwa karibu na yeye. Sasa usiwe tu uko na mambo mengi alafu ukasema mimi niko na Mungu, naongozwa na Mungu, wakati mambo ya dunia ndiyo yanayokuongoza. Kwa hivyo tengeneza ili huyu Mungu awe kiongozi wako. Na jambo lingine, fuata maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe. Maanake utii sheria, tii sheria, tii sheria. Fuata maelekezo ya Mungu. Yako mengi ambayo tunaambiwa kwamba ili tumuone Mungu lazima tufanye 1, 2, 3. Sasa tii Maelekezo hayo, ziko amri za Mungu, ziko sheria za Mungu. Sasa hizi zitakusaidia kuwa na ukaribu naye, kuwa na umoja na yeye. Sasa usiwe na mambo yako au usipende sana kutenda dhambi ukaacha zile sheria za Mungu. Unaambiwa kila siku zinazungumzwa, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, lakini yote haya yanazungumzwa ili kutukumbusha kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hivyo ili Mungu akuongoze mwaka huu 2025, lazima ufuate maelekezo na utii sheria zake. Lakini jambo lingine, jiweke karibu na yeye kwa kumtumikia. Neno la Mungu linasema anayemtumikia Mungu, Mungu anamheshimu. Sasa unatamani kuheshimiwa na wanadamu, lakini hutamani kuheshimiwa na Mungu. Jitoe kwa utumishi. Kila mmoja ana utumishi wake, kila mmoja ana nafasi yake kwa Mungu. Sasa ijue karama yako, umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endapo utafuata haya, basi utamwona Mungu na Mungu atakuwa kiongozi wako. Ukisoma kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivi: Je, wawili wenu waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Maanake lazima upatane na Mungu ili utembee pamoja. Mwaka huu 2025 ni mwaka wa kuenda viwango vingine, ni mwaka wa kupanda viwango vingine, mwaka wa kupiga hatua mpya kutoka hatua moja kwenda ingine. Ni mwaka wa kumuona Mungu katika mambo mengi, kwa kuwa yeye ni kiongozi wetu. Kiongozi siku zote haruhusu mabaya yampate mtu anayemuongoza. Mengi huwa anayabeba yeye. Ndio maana hata watu wanasema kiongozi ni jalala. Sasa wewe Mungu ni kiongozi, maanake atakulinda, maanake atakupigania, maanake atakufikisha kwenye lile kusudi ambalo unalihitaji. Basi huu ni ujumbe wangu wa mwaka 2025 na kutakia heri ya mwaka mpya. Fuatilia neno hili, lakini pia tutaendelea kuwa na masomo mengine. Usisahau kushare na kusubscribe kwa watu wengine ili pia waweze kusikia na kujifunza neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Heri ya mwaka mpya 2025.